Na barabara ambayo ya kwenda sekondari ya Mrijo ambayo imekuwa ni changamoto, watoto hawaendi shule mara kadhaa, kuwa sasa ina miaka mingi, hata kuitaja inakuwa ni changamoto kidogo. Imepimwa mara kadhaa, lakini taarifa yake hapo sijaiona. Na ukizingatia sasa tuna wanafunzi ambao wako pale kidato cha tano, hivyo inategemea tena mvua ikianza kunyesha tuwahamishie wapi ili waweze kwenda kuendelea na masomo. Naomba hilo la kwanza, lakini la pili ni barabara ya kutoka hiyo Mrijo kwenda Majengo ambayo ilitengenezewa culvert ni zaidi ya miaka mingi sana, haijawahi kulimwa na greda. Imeharibika, huwezi kwenda hata na gari. Wale watu hata wagonjwa ukiwa Isusumia wanalazimika kuja kwa ima labda pikipiki, hata ambulance kwenda kwa sasa ni ngumu, haiwezi kupita kwa sababu njia ni mbaya mno.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi barabara ya Chemba Soya kuna kipande cha Mbarada kwenda Soya, yaani kwa sasa hivi muda huu hakipitiki, lakini hapa tunaambiwa 100%. Je, kipande kile kitafanywaje ili kiweze kupitika?
Kwenye barabara hii ya Chemba Donse, mimi nilikuwa naomba Mungu sana isiingie kitu chochote kile na baadaye ikaonekana ile fedha haijaja. Barabara ile kwa sisi tunayepanda mabasi ya kwenda Singida, na barabara ile ina madiwani wengi, wa Chemba ana kipande chake, wa Gwandi ana kipande chake, wa Tumbakose ana kipande, wa Farkwa ana kipande kwenye hiyo barabara. Lakini anayetukana ni Walalta Uvada na kuendelea mbele, kwa sababu napanda yale magari mimi ya kwenda nyumbani. Mimi niombe kwa hili, tuombe Mungu sana na msisitize sana hiyo barabara itengenezwe. Ukipanda yale mabasi sasa hivi huwezi kuvumilia humo ndani, na anayejulikana ni yule anayepanda hiyo gari na kupitiliza kwenda Lalta, lakini wao wengine wote hakuna. Kwa hiyo mimi niombe sana Mungu atusaidie na mzingatie kweli kweli hiyo barabara itengemae.
Barabara kutoka Mengu Takwa Kwenye Msindo, ambaye masika haya palikuwa na changamoto kweli, magari ya mnadani pale yalishindwa kupita.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye fedha za matengenezo tuna barabara kama 10 ambazo namba moja kabisa ni Chemba mjini hapa, namba 2 ni Tumbakose Humekwa Makorongo, namba 3 ni Lata Manantu, namba 4 ni Farkwa Gonga, namba 5 ni Maziwa Chase Makorongo, namba 6 ni Chandama Soya Mwaikisabe, namba 7 ni Chemba Mirambo, namba 8 ni Chemba Ombiri Soya. Ndio maana mjumbe alisema kwa nini nasema imekamilika kwa 100% na wakati bado kuna tatizo pale. Tunasema imekamilika kwa 100% kwa maana ya mkataba au mkandarasi, lakini mahitaji ya barabara ni makubwa. Ndio maana tena mwaka huu tumeiweka kwa ajili ya kudhibiti yale maeneo korofi ya Mbarada pale. Namba 9 ni Igunga Hamai. Namba 10 ni Takwa Mengu. Takwa Mengu, kuna mjumbe ameuliza barabara ya Takwa Mengu. Kwenye hela za maendeleo kuna barabara ya kwa Mtoro Sanzawa Mpendo, ndio maana tumesema kwamba imepata mpango wa bajeti. Kwenye fedha za tozo kuna barabara ya Chemba Donse hii ambayo sasa hivi ni mbovu. Kuna barabara ya kwa Mtoro Mpendo tena. Najua kwa Mtoro Mpendo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kilomita 58. Maana yake ni kutoka kwa Mtoro Sanzawa mpaka wapi? Mpaka Mpendo. Ni ndefu sana. Ni kati ya barabara ambazo ni ndefu kuliko zote kwa sisi wilaya ya Chemba. Barabara nyingine ni Donse Maziwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kwa faida zaidi, kuna sasa hii tuseme ni miradi ya ile ya uondoaji wa vikwazo. Labda niseme hapa kwamba zile fedha za uondoaji wa vikwazo kwenye maeneo ambayo ni korofi, pia tumepata hela kwenye barabara ya Tandala Jangalo Mlongia, ni uondoaji wa vikwazo, tunaita bottleneck removal. Alafu nyingine ni barabara ya Ilase Handa. Ilase Handa nayo tumepata fedha kwa maana ya kuondoa maeneo ambayo ni hayapitiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirejee swali lingine la La mjumbe aliuliza kwamba barabara ya Sanzawa Birise. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye bajeti ya kwa Mtoro Sanzawa Mpendo ile awamu ya pili tumeunganisha na hiyo ya Sanzawa Birise kwenye kile kikwazo ambapo culvert ilikata maji kama mara mbili.